Ukweli ambao mimi nafahamu, eneo hili ni eneo la marehemu kakangu Haidari Nasoro Kavila. Yeye alivyofariki wakabakia watoto. Watoto mmoja wapo ndo huyo ambaye analalamika na watoto wengine. Okay. Tatizo hapa kubwa ambao kubwa linaleta utata ni kwamba huyu marehemu kakangu amezaa na wanawake watatu. Wanawake wa kwanza amezaa watoto watano, wa pili kama sikosei watoto 7 hivi, na watatu ndo huyu yuko peke yake. Unaona? Sasa katika utata wa hii sehemu hasa ilivyo, katika hawa watoto wanadai kwamba huyu ni mtoto wa nje ya ndoa ambayo Kiislamu ana urithi. Okay, hiyo tatizo ndio lilivyokuwa hivyo, lakini katika hawa wako mama wawili, watoto watano mama mmoja na watoto 7 mama mwingine. Hawa watano wako pamoja na huyu Hamisi, kwamba wanasema huyu ni ndugu yetu, yuko hapa na amefika hapa sehemu hii, aliyomleta ni baba. Naona wanamfahamu kwamba ndio hivyo. Lakini sasa hawa watoto 7 ndio wanaopinga kwamba huyu katika dini ya Kiislamu sio mrithi. Okay, basi ndio matatizo yalivyokwenda, wamekwenda mahakamani huko. Ni watoto wangu wa kweli, lakini kile wanachofanya kule mimi hawaniletei mrejesho kwamba nimeshinda, tumeshinda, sifahamu lolote. Matokeo yake ndio anakuja watu wanabomoa hapa. Wamebomoa kweli, pale pa kulala hana. Hilo ndo nalojua mimi.
Mazingira ya kuuzwa kwa eneo hili yalikuwaje?
Mazingira yalivyouzwa kama ninavyokuambia, kwa sababu mimi ni babao mdogo na wao hawanihusishi. Kwa hiyo sasa sielewi mazingira hayo yakoje, lakini kwa undani tu kuna bwana mmoja mwenye nyumba hiyo hapa, Fred, ndio anasema yeye amenunua sehemu hii. Unaona? Lakini sielewi kama amenunua, amelipa hela zote, amenunua, amesha badilisha hata hati miliki anayo, hilo sielewi. Lakini huyo bwana ndo anaotamba kweli kweli, huyo bwana Fred.
Au ndugu saba ambao wamekuwa wakimkataa huyu, labda mazingira kabla ya baba yao kufariki yalikuwaje wakati wanaishi?
Kabla babao hajakufa, mazingira yalikuwa mazuri. Tena alikuwa mazuri sana. Hamna mtu aliyoleta kokoro au malalamiko kwa babao mzazi. Lakini baadaye ya kufariki tu babao mzazi, basi likawa balaa. Hasa huyo mtoto mmoja ambaye yeye anasema alikuwa msimamizi wa marehemu baba yake, anaitwa Shera Aida Nasoro. Huyo ndo mwenye kikwazo. Hata mimi mnavyozungumza naye tulishindana, kuna nyumba moja iko Dodoma ya marehemu baba yangu. Yeye akasema kwamba ni nyumba ya kwao, amerithi baba yao ndio mwenye mali hiyo. Tumeendeshana kesi hiyo mpaka sasa hivi, kesi ameshindwa na yeye yuko katika hatua za kukata rufaa mahakama ya rufaa. Na kesi hiyo sisi tulivyoshinda ikabidi tuiuze. Baadaye kuiuza sasa, kwa sababu ni migogoro hivyo kwa na wao na kaumu wakawa hawataki kuondoka, ikabidi tuivunje nyumba hii, imevunjwa kisheria. Imebakia uwanja, imebakia mwenye nyumba alionunua anaendeleza.
Ukiwa kama baba mdogo wa anko hapa, wewe unatamani kitu gani serikali iweze kumfanyia ili basi aweze at least naye kupata haki ambayo ameipoteza?
Okay, fine. Mimi kama baba mdogo au kama ni mzee, nilikuwa naomba, kwa sababu hiki kiwanja kina utata. Huyu alionunua anagombana zaidi na wenyeji, anataka kufunga hapa na anataka kufunga pale katikati, ambapo kuna miundombinu watu wanapita, yeye hataki, anataka kuziba. Kwa mimi, kwa ushauri wangu ilivyokuwa, kwa sababu huyu ndo kama hivyo ananyima wa haki, kama serikali ingesaidia, ingechukua huyu bwana ikampa kiwanja kingine, ikimpa kiwanja kingine, huyu bwana Atapata sehemu pa kuishi hapa, itakuwa na yeye sehemu amepata. Na sisi wote tutakuwa tunakwenda vizuri, kwa sababu hapa ametakiwa wache mita 3.5. Kwa hiyo ikija ikipigwa ramani hapa, kwa sababu hii kiwanja hapa napokaa mimi ni cha kwangu, hiki hapa cha mwanangu mwingine Yusufu anaitwa. Kwa hiyo na yeye akipata pale na hii mita 3.5 ikiweka, basi shwari kabisa. Serikali kama ikifanya hivyo, utata huu utakuwa umekwisha.